Unaona huyu mama anapitia uchungu. Imagine umezaa mtoto akiwa sawa, mtu anakuchapia mtoto, alafu huyo mtu anatembea, huyo mtu ana walk freely, na askari wamemwachilia ati ana walk freely na ameweka mtoto ICU. Ndio huyu mtoto mwenye ako ICU, mtoto mdogo ako on ICU. Ndio huyo hapo mtoto, ndio hiyo picha yake, kichwa imefura hapo. Hiyo ni kichwa imefura. Ndio huyo mtoto mwenyewe akiwa mdogo.
Ako na alama za kuchomwa kichwa. Hata huyu unaona hapa alichomwa, hajawahi mea nywele.
Alichomwa?
Alichomwa hapa.
Alichomwa?
Eh, alimchoma. Sister yake pia hapa amechomwa na hapa amechomwa na mgongo yote ako na alama za kuchomwa na za kupigwa na za kukatwa katwa na wembe. Kila mahali amechomwa huyo mtoto wangu, amechomwa kabisa, hata mgongo yote imechomeka, imepona. Hapa Kenyatta ndo wamemtibu huyo mgongo ndo ikapona.
Naomba Inspector General wa Polisi uchukulie hii maanani, huyu mama aweze kushikwa, afikishwe kotini. Kupiga mtoto mpaka ako ICU, mtoto amelose maisha yake, yani haezi ona, haezi tembea, is being unfair to a mama like this. Mama sasa ako na watoto wawili, ana mahali atapeleka. Huyu mmoja ako stranded, mwenye alikuwa ameachia bwanake amemwambia hataki kumuona hapa, amemfukuza. Watoto wamepigwa pigwa, wamechomwa chomwa, na mama yeye alikuwa Nairobi anatafuta, anajua mtoto ako sawa. Na pia wale mmeacha watoto nyumbani, tafadhali mkuwe mkiangalia, mnaenda mnaangalia watoto wasiuawe. Unaona mama anateseka sasa, ako kwa street, ako stranded. Naomba muweze come through kwake, but tutafuatilia mtoto apate justice. Nataka nitakupeleka KNH tena na wewe. Utaingia kwa gari yangu tena na wewe. Kuja hivyo aende waingie kwa gari. Twende tu hivyo. Ndio, twende hivyo ingie kwa gari na kwenda. Acha mama hiyo.
No.
Twende tu aende kabisa. Enda mbele tena ile. Kwa wale ambao mnanitizama, I'm about to share a very painful story. It's a true story about this mama. I've just shared it on my wall. Ni uchungu sana. Ukiona mama hapa aliachia mtoto wake in-laws wake. Mtoto mdogo wa miaka 4, in-law akampiga mtoto, sasa hivi ako ICU. Mama mwenyewe hana mahali pa kuenda, amekuwa KNH, amenireach out. Na hiyo story yake nimeshare kwa wall yangu. Hata vile ako hapa, she has a very painful story to tell. Hebu mama tueleze shida ni gani? Amenipigia na nimemreach out ili niweze kumsaidia. Hebu focus mama, tueleze.
Naitwa Mary Kioko, niko na watoto watatu, mimi ni single mom. Nimekuwa nikihustlia watoto wangu peke yangu until nikakuja nikaenda ushago. Nilienda nikakaa ushago one year mpaka huyu mtoto, nilienda na mimba ya huyu mtoto mpaka akafikisha one year ushago. Nikaona sasa amegrow, nikasema acha nirudi Nairobi nihustlie hao wengine ndio warudi shule. Tulikuwa tunakaa mimi, brother yangu, bibi yake na mama ya bibi yake. Sasa vile cousin yangu alikuja ushago akaona vile maisha iko mbaya, tumerarukiwa, hatuna option ushago. Akaniambia nitakuhost, lakini wacha hao watoto wawili nyumbani, beba huyu mwenye ananyonya. Sasa mimi nikakuja kwa cousin yangu, nikakaa kwa cousin yangu one month. Cousin yangu akawa ni kama anachoka, nikachukua pesa kwa wanamama hapo kwa ploti, lakini mpaka leo wananidai. Nikatumia brother yangu, nikamwambia jishikilie hiyo, nikipata kazi, kwa nafanya vibarua Githurai yote, nikizunguka nikiomba vibarua za kufua na watumia pesa, tuna communicate vizuri, hakuna shida. Kumbe walikuwa wanatesa watoto, mtoto amechomwa mgongo, amechomwa kichwa, amepigwa.
Pole mama.
Yaani in short, nimeteseka mpaka nimefika mwisho. Nikatoka na mtoto wangu, nikapigiwa simu, nikaambiwa mtoto ako hali mahututi, sina hata fare, wakanichangia fare. Nikaendea mtoto Mwingi, Kwa hali mahututi hapo Mwingi. Huyu alikuwa bado ushago, akachukuliwa na chief. Chief akampeleka kwa anti yangu akakaa hapo. Sasa huyu anti yangu nikaambiwa na chief nirudi Kenyatta, wakaniambia nirudi na huyu mtoto Nairobi. Lakini sasa vile nilifika home, nilienda nikaripoti case no police station, nikaambia OCS, no.
Police station gani? No, police station.
Nikaripoti, wakaniambia watawashika, watafuatilia. Halafu nikapewa barua kutoka Kenyatta nikawapelekea, na nikapewa ingine nikapelekea Gikara wa Mwingi Children Rights, nikampelekea kwa ofisi yake, naye akanituma pia kwa OCS tena, akaniambia watashikwa. Sasa mimi nikarudi Nairobi, mtoto amekaa ICU 3 months aongei. Final results ni kwamba aoni, aketi, amekuwa special kid. Wamenipea side room ya kukaa na huyu mtoto asipate infection hapo Kenyatta. Huyu mwingine nilikuwa nimemwacha kwa jirani. Jirani ananipigia simu leo ati niende mtoto, bwanake hamtaki hapo. Nikaendea mtoto. Kufika hapo nimekuja town, hata sijui niende wapi, nimezubaa tu hapa juu siwezi enda Kenyatta na watoto wawili. Sasa mimi nikachanganyikiwa, then ndo nika reach out kwa anisaidie kwa jamii. Juu nilikuwa tunataka pesa nijigongeshe tu gari ama tu nini, nimefika mwisho wa
Pole mama, pole mama. So huyu mama amenipigia simu akiniambia mtoto wake ako Kenyatta. Kwanza a friend, rafiki yake aliniandikia message akiniambia mtoto rafiki yake mimi ndio naweza msaidia. Nikaona message mtoto ako ICU, ako on oxygen, mtoto alipigwa kwa kichwa na anti yake. Sasa hivi huyu mtoto haezi tembea, haezi ongea, amekuwa special case, ako on oxygen. Mama ananiambia ati ameanza kufura kichwa. I'll show you the evidence. I felt that case. Nikasema nitaenda kumuona.
Anapumua kutumia tracheostomy. Anapumua na tracheostomy, hawezi pumua peke yake. Wakimtoa hii anakufa.
Elezea hapo.
Sasa waliniambia wakiweka hii tracheostomy ndio wataweza kupumua. For now hawezi pumua peke yake, aoni, aketi, hawezi fanya anything. Mimi ndo namlisha, namuosha, nambadilisha diaper, na huyu pia niko naye hapo Kenyatta. Huyu alikuwa kwa jirani, jirani amemkataa tena, amesema bwanake hataki watoto wengine hapo kwa nyumba yake. Sasa mimi nikakuja town nikaketi tu chini hapa nikazubaa.
Mama alikuwa anataka, amesema amefika mwisho, alinipigia akilia. Ananiambia amefika mwisho, mahali imefika, the pain is too much. Niliandikiwa na rafiki yake. Akaniambia hivi, "Hi sir, hope this finds you well. I'm Perpetual. I have a friend whose baby needs justice and I believe you can help us push it. The baby was beaten by the sister-in-law. The baby is in a coma in KNH Kenyatta Hospital. Help us get justice." Ndio mtoi. Mtoi mwenye alipigwa ndio huyo. Mtoto ako hali mbaya. That's the baby. Mkiangalia, naomba polisi, Inspector General of Police aingilie kati, au huyo mama ambaye alipiga mtoto hajashikwa, alishikwa akaachiliwa na polisi. Mtoto ako ICU, yeye anatembea, hawajaifuatilia waone venye huyo mama anakaa, kama huyo mtoto alipona. So wao wanajua wamepata freedom yao kwa sababu walienda polisi wakaweka cash bail wakatoka wakaenda. Mtu amepiga mtoto ako in coma. He's walking freely outside there. That's not right. OCS wa hiyo area naomba afuatilie pia huyo mtu ashikwe apelekwe kotini, kwa sababu mama amefanya vile aliambiwa. Akaleta barua ya hospitali, akaleta kila kitu ile aliitishwa. Sasa ako stranded hapa town, anashindwa anaenda wapi. Naomba wale pia wanaweza msupport kwa sababu huyu mama, we need to support us Kenyans. For those who are watching, wacha niwapatie namba yake ya M-Pesa. The case is at KNH, mtoto ako admitted, ako ICU, ako on oxygen. Namba yake ya M-Pesa tumsaidie tafadhali.
0758 790 646.
You? Huyo mwenye alimpiga anatembea huko Mwingi free. Anaitwa nani majina yake?
Monica Mauta.
Anaitwa Monica nani? Anaitwa Monica Mauta ndiye alimpiga yeye.
Leta simu yako na nataka kufundraisia. You know Kenyans will come through for you. Upate mahali pa kulala leo usiku na mtoto. Is stranded, ako stranded kwa street. Ameni reach out niweze kumuassist vile atapata justice na vile atapata mahali pa kulala ili atafutie mtoto wake mahali atampeleka aende kukaa na ule ambaye ako ICU. Sasa hivi usiku ajue aende wapi, hana pa kwenda. Actually hata atampeleka hadi KNH ni wa request kama anaweza kaa pale na huyu ili angalie huyu ambaye ako kwa ICU. So wale mnaweza msaidia tafadhali, mnaweza come through for her. Namba yake ya simu ni 0758 790 646.
Niliacha mtoto na bibi ya brother yangu na mama ya bibi ya brother yangu,
Kuja, kuja, kuja unieleze. Kuja, kuja basi.
Nikakuja Nairobi kuhustle, nikahostiwa na cousin yangu. Juu maisha ilikuwa imeanza kulemea ushago na huyu anataka kwenda shule na mimi ni single mom. Sasa nikakaa, nikakuja kwa cousin yangu, nikakaa one month nikitafuta kazi, nakosa vibarua nini. Sasa ile siku ya mwisho kabisa nilikuwa naambiwa watoto, nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto ameanguka, amecollapse, kwa hali mahututi. Nikachangiwa fare nikaenda Mwingi, nikampata level 5 Mwingi, wakasema ako na brain injury, tukatumwa Kenyatta. Nilikuja Kenyatta, mtoto akafanyiwa MRI, picha zote, akaambiwa brain iko damaged, hawezi fanya anything, akapelekwa theater. After theater brain ikaswell mpaka saa hii imeswell. Nikaandikiwa barua na Kenyatta, nikaamua nipeleke nyumbani. Nikapeleka nyumbani, nikapelekea OCS wa No police station. OCS akanituma kwa Gikara wa Mwingi Children Rights. Nikapelekea Gikara wa Mwingi, akanirudisha tena kwa OCS, alafu kesi wakasema itaanza. Nikarudi Kenyatta, nikawaambia nimewaripoti, wakaenda wakashikwa ndio, lakini waliachiliwa na bondi ya cash bail, wakatoka, wakaambiwa sasa wana kesi wakiwa nje. Sasa mimi na mimi mtoto
Aliachiliwa polisi, hakupelekwa kotini.
Aliachiliwa.
Aliachiliwa polisi, hajaipelekwa kotini, anatembea. Wao wamemwacha tu kwa sababu alienda akapeana pesa.
Mtoto hawajawahi nipigia simu, hakuna mtu wa nyumbani ananipigia simu kuniuliza vile mtoto anaendelea. Nilikuwa kwa cousin yangu akanifukuza, nikaenda kwa besties wanachoka. Huyu mtoto alikuwa anakaa kwa jirani huyu. Jirani akasema bwanake amechoka, nikujie mtoto niende na yeye Kenyatta. Kenyatta wanasema hawezi niweka Kenyatta na watoto wawili juu tayari wamenikubali na huyu. Sasa huyu tuko kwa side room na yeye.
Nani anaweza tushikia mtoto? Dakika moja isifurahie. Kuja hivi. Msaidie, msaidie kushika mtoto.
Wameniruhusu kukaa na huyu mdogo Kenyatta juu ananyonya, lakini huyu mwingine wamepea jirani.
Sasa.
Sasa amenipigia simu leo akasema nikujie huyu mtoto, ndio nimeenda nikamchukua,
Nani anaweza tuletea maziwa mwenye tunaweza trust?
nikabeba na manguo zangu na za mtoto,
07.
tukakuja hapa tukasimama hapa. Nilikuwa nimesimama huko reli kwa Githurai reli, nilikuwa nimesimama huko nimezubaa huko, sina hata mahali pa kwenda, nimetoka tu na nikachanganyikiwa. Nikasema sasa mimi nimefika mwisho, juu mtoto mmoja ako ICU ako Kenyatta, mwingine ndio huyu nimeambiwa niende, sijui aende wapi, sijui niende wapi na wao wote, sijui nianze wapi. Hospitali huyu mtoto ako Kenyatta, ako in oxygen, anasuctioniwa, anafanyiwa kila kitu.
Hey. Kuja usimame hapa. Unajua hii ni Kanairo.
Ni mtoto mdogo, ni mtoto anafanyiwa kila kitu, kila kitu, amekuwa kama special kid na alikuwa normal kabisa.
Kuja tu usimame hapa kando yako na mtoto hii. Hii town hii ni Kanairo. Hii ni Kanairo.
Kwangu alikuwa normal kabisa kabisa kabisa.
Naweza tushikia mtoto kidogo, mtoto amenini.
Sasa amekaa ICU 3 months Kenyatta, ndio hiyo mwezi wa 4 tunashika saa hii.
Sawa, tutapiga.
Nimekaa Kenyatta mpaka imekuwa tu nyumbani. Nilikuwa nimeambia madaktari wanipe just 2 hours niendee mtoto juu amefukuzwa, mtoto analia. Ako hapo nje tu kwa nyumba kwa plot analia, nimuendee. Nimefika akaniambia bwanangu amesema asipate huyu mtoto hapa. Nikachukua mtoto nikakuja na yeye tukazubaa tu hapa.
Ndio kanipigia.
Ndio nikampigia.
So naomba tusaidie huyu mama. Tuone vile tunaweza msaidia. Tuone vile tunaweza msaidia at least apate hiyo msaada. Mimi mwenyewe nataka ni organize nimrudishe pale KNH, ni wa request kama wanaweza mruhusu aingie na mtoto, na kama atakataa akuja atafute mahali alale, alafu kisha kesho amtume pale nyumbani. Bwanaka alienda wapi?
Tulikosana nikiwa na mimba ya huyo.
Mlikosana mkiwa na mimba ule. So ulikuwa kwa nani?
Tukaachana ndio. Kwetu mahali mama amezaliwa.
Kwenu. Mahali mama yako amezaliwa, kwa kina mama yako. Mama yako hayuko?
Ayu
Alafu akina mama yako ndio sasa sister ya nani yeye alikupiga?
Bibi ya brother yangu.
Bibi ya brother yako akakuchapia mtoto na mama yake.
Na mama yake.
Ulipeleka kwa bibi ya brother yako na mama yake?
Tulikuwa nao kwa boma moja. Kwa hivyo kwa boma hiyo kitendo ikitendeka, huyu alikuwa, alafu bibi ya brother yangu na mama yake ndo walikuwa wanawatesa. Sasa mamake anamwambia gonganisha na huko, mpige na huko, fanya hivi, mchome. Ako na alama za kuchomwa kila mahali, utaziona.
Nini kwa mwili?
Ako na alama kila mahali.
What? Alafu polisi wa police station inaitwaje?
No police station.
No police station ni Mwingi. Mwingi. OCS afuatilie mama aweze kuwekwa ndani. Anaitwa nani?
Monica na Katuve.
Monica na Katuve aweze kuwekwa ndani, na pia naomba Inspector General wa Polisi aweze kuingilia kati ili huyu mama apate justice, kwa sababu mtu ameshikwa na ameachiliwa na ile cash bail ya polisi na amepiga mtoto karibu kuua. Hiyo sio haki. Mtoto ako ICU. It's not fair at all, at all, at all. No.
Mtu amechomwa mgongo yote, amechomwa kichwa, amenyongwa. Huyu alichomwa hapa kichwa, alikuwa anapigwa anatoroka. Anaenda anakuja anasema amepigwa, akiniambia tu amepigwa anapigwa tena mpaka ananyongwa.
Tutafuatilia mtoto apate justice. Nataka nitakupeleka KNH tena na wewe. Utaingia kwa gari yangu tena na wewe. Kuja hivyo aenda waingia kwa gari. Twende tu hivyo. Ndio, twende hivyo ingia kwa gari niwapeleke. Wachampe. Kwa sawa? Na mwende nyumbani. Patia mama hiyo. So nataka niwapeleke KNH to request kama anaweza chukuliwa, asipochukuliwa tuone vile atasaidiwa. So tunataka tumpeleke KNH. So nataka nipeane hapa my last statement.